Mheshimiwa mbunge amekuwa na narrow mind, I can say. Naweza nikasema ni narrow minded katika hiyo hoja, kwa sababu anavyosema kwamba watu waende Zanzibar na pasipoti, kwa lugha nyepesi ni kwamba muungano hauna maana tena, dismantle muungano, dhana zima muungano haina maana. Hivyo nimesema ilikuwa ni hoja ya kijinga kwa sababu hata hiyo platform iliyompa locus ya kuzungumza hayo yote ni platform ya muungano. Yule ni mbunge, ametokea wapi? Ametokea Zanzibar. Zanzibar wanavyofanya uchaguzi, wakipiga kura, wanapiga kura ya mbunge, mwakilishi na diwani. Mbunge anakuja kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano, na yeye yupo kwa by virtue ya muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika. Hivyo hoja yake kama itakuwa na mashiko, basi yeye atakuwa hana locus ya kuwa pale mahali. Lakini kikubwa zaidi, ukiachana na hoja ya yeye kuwa na locus ama kutokuwa na locus, muungano nafikiri wabunge wanahitaji kupewa mafunzo kuhusiana na historia pamoja na misingi ya huu muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni muungano, na nimesikia mbunge mmoja akizungumza, sikumbuki ni mbunge gani, lakini nafikiri naye anatoka Zanzibar, akielezea mazuri ya muungano. Huu ni muungano wa kidugu, tofauti na miungano mingine yote ambayo tumeshuhudia katika kanda mbalimbali, kanda za Ulaya, kanda za Afrika. Huu ni muungano wa damu, you can say. Muungano ambapo mataifa mawili yaliyoungana, watu wake wana utamaduni unaofanana kwa kiasi kikubwa, wana lugha moja inayofanana, wana miko, mila na desturi ambazo zinaendana. Kwa hiyo huu ni kama muungano wa kindugu ambao hauwezi kuvunjika. Wakati Mwalimu Nyerere na Karume wanafikia makubaliano ya kuwa na muungano namna hii, walitazama mambo mengi ambayo hayo ni baadhi. Lakini jambo lingine, nafikiri ajenda kubwa ambayo wabunge wamejikita kujadili kwa sasa, hiyo ni ajenda ya namna gani tunatatua kero za muungano, ambayo ndio ilikuwa inaendelea nafikiri. Kwenye swala la muungano, hiyo ndio ilikuwa ni ajenda, kwamba kero za muungano ni zipi ambazo baadhi yake rais wa sasa wa awamu ya sita, Rais Samia Suluhu Hassan ameanza kuzifanyia kazi. Hivyo nafikiri badala ya kurudi nyuma hatua 100, vizuri tukasonga mbele, na namna ya kusonga mbele ni kuleta mijadala na hoja za kutatua kero za muungano ambazo zimebaki. Tuwe na muungano wa Wazanzibara na Wazanzibari ambao wanaheshimiana, na hizo kauli za Wazanzibari na Wazanzibari tulikuwa tulishasahau. Huyu mbunge anataka kuturudisha miaka hatua 100 nyuma, jambo ambalo lafaa kukemewa kwa herufi kubwa sana. However, hayo yalikuwa ni maoni yake, japo ni maoni ambayo kama nilivyosema ni narrow minded. Angeweza kushauriwa tu arudi kwenye vitabu, asome historia za huo muungano, angalie mijadala ya kitaifa imefikia wapi kabla ya kutoa hoja yake, angalie mjadala uko mara gani. Kama mjadala ni kutatua hoja za muungano, basi ninafikiri wangejikita huko na kuja na mapendekezo mazuri, ili hata watu wanaoangalia hiyo mijadala ya bunge wavutiwe na kile wanachokiona na kukisikiliza, na sio kuzungumza kauli ambazo ni controversial, ambazo hazimsaidii mwananchi wa kawaida anayesikiliza. Unavyozungumzia Watanganyika kwenda na pasipoti Zanzibar, unavyozungumzia pasipoti ina implication. Passport inatumika kama unavuka mipaka ya nchi moja kwenda mipaka ya nchi nyingine. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi ni kwamba mheshimiwa mbunge anahitaji Zanzibar iwe ni taifa huru. Kama unavyotumia passport unaenda Kenya, unaenda Uganda, utakavyokwenda Zanzibar iwe kama unaenda Uganda, kama unavyoenda Kenya, unavyokwenda kwenye taifa lingine lolote ambalo ni taifa huru ambalo huwezi kuingia bila kuwa na hati za kusafiria. Hivyo hilo jambo nafikiri ni hoja ambayo imekuja wakati ambao sio sahihi sana.
Tuko kwenye mijadala, tumeona mijadala mbalimbali ambayo inalenga kuelimisha umma kuhusiana na jambo zima la muungano. Ina hoja ya mheshimiwa mbunge ilinishawishi kuamini kwamba hajui hata historia ya muungano. Muungano huu umekuja kipindi ambacho walio wengi wetu tulikuwa bado hata kuzaliwa hatujazaliwa. Hivyo wale Wakongwe waliokuwepo wakati huo wameandika historia ziko kwenye vitabu. Tunaona sheria ya uanzishwaji wa muungano, the Articles of Union. Tumeona mijadala mbalimbali. Nimeona kipindi kizuri sana sasa hivi kinaendelea TBC, ambapo Wakongwe wanazungumza, wanaelimisha hiki kizazi cha leo misingi ya muungano ilikuwa ni ipi, kwa nini ulitokea muungano na sababu zipi zilichochea hawa wazee wawili Mwalimu Nyerere na Karume kukaa chini na kusema sasa tunahitaji muungano, na Wazanzibari na Watanganyika kukubaliana nalo na mpaka sasa kuishi kama kukaa kama ndugu. Imewahi kutokea kesi moja, kuna kipindi imetokea kesi moja miaka michache ya nyuma, inaitwa kesi ya Machano Hamisi Ali dhidi ya Jamhuri, ambapo katika kesi ile moja ya hoja iliyokuwa ni kubwa ambayo itakiwa ijibiwe na mahakama ni iwapo Zanzibar ni nchi huru ambayo ina tunaita internal na external sovereignty na inaweza kujiamulia kwenye mambo fulani fulani ya ulinzi, usalama na mambo mengine. Nitakote eneo dogo sana la hiyo hukumu ili sasa iwe ni msingi wa kujenga kwenye hiyo hoja ya huyo mheshimiwa mbunge tunaoijadili. Mahakama ilisema hivi, kabla ya mwaka 64 tulikuwa tuna nchi inaitwa Zanzibar na tulikuwa tuna nchi inaitwa Tanganyika. Baada ya mwaka 64, baada ya ule muungano, nchi zote Zanzibar na Tanganyika zikasarenda sovereignty yake kwenye chombo kimoja kiitwacho Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sehemu kubwa ya sovereignty walizokuwa nazo hizi nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, ambayo Tanganyika ilimezwa humo humo, mandate yote ikaenda kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa hicho kigezo tu, pamoja na ukiangalia ile misingi ya muungano ambayo ipo kwenye hati za muungano, huwezi ukatoka Tanganyika ukaenda Zanzibar kwa passport. Hiyo ni hoja ambayo itakiwa itolewe na Rayman ambaye ana uelewa mdogo sana wa mambo na sio hoja ambayo ungetegemea inatoka kwa mtu kama mheshimiwa mbunge ambaye yupo bungeni, anashiriki kutunga sheria, anajua misingi ya kisheria, anajua misingi ya muungano, ameuishi muungano. Ya, kwa kweli ni very controversial, na nafikiri sasa tunavyosherehekea miaka 60 ya uhuru, miaka 60 ya muungano, ni vizuri kwa sababu bunge ni chombo cha kitaifa na kinachotazamwa. Kwa kweli tuna imani kubwa sana na bunge kwa sababu anafanya maamuzi kwa niaba yetu sote. Ni vizuri wakatumia hiyo fursa kuelimisha zaidi kizazi kichanga cha sasa kujua zaidi masuala ya muungano kuliko kukichanganya. Hoja kama hizi zina confuse kizazi cha sasa ambacho hakijui hata muungano ni nini. Nafikiri bunge ni platform nzuri ambayo wanatakiwa watumie nafasi hiyo tunavyoadhimisha miaka 60 ya muungano kuelimisha umma juu ya muungano na kuwafanya waupende muungano. Tafanya upende muungano kama watahubiri mafanikio na faida za muungano. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.